الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن معلم كشف الامتحان ومع ذلك رسب الكثير. قام هذا المعلم بتوزيع الأسئلة على تلاميذه قبل الامتحان، وأخبر أن هذه الأسئلة سوف تأتيهم في الاختبار، وأنها 7 أسئلة، 3 في الفترة الأولى و4 في الفترة الثانية. وتعهد لهم أن هذه الأسئلة المطلوبة في الامتحان ولن يحصل فيها تغيير أو تبديل مهما كانت الظروف. ولكن الطلاب مع كشف هذه الأسئلة انقسموا إلى قسمين: القسم الأول كذبوه، والقسم الثاني صدقوه، والذين صدقوا انقسموا إلى قسمين أيضا: قسم حفظوها وطبقوها فنجحوا في الفترة الأولى وهم ينتظرون الفترة الثانية، وقسم قالوا إذا قرب الامتحان حفظناها وذاكرناها، فأدركهم الامتحان وهم على غير استعداد. أحبتي الكرام، أتعرفون من هذا المعلم؟ إنه الأستاذ الكبير والمعلم الجليل رسول رب العالمين محمد صلى الله عليه وسلم. هو الذي حذرنا من الامتحان، بل وسهل علينا الأمر بأن كشف لنا الأسئلة حتى نستعد. أما الأسئلة فقد ثبت عنه أن كل إنسان يسأل عن 7 أسئلة على فترتين: 3 أسئلة في القبر، و4 أسئلة في يوم الدين يوم القيامة. الأسئلة الثلاثة: من ربك، ما دينك، من نبيك. إنها أسئلة يسيرة فوق الأرض، ولكنها عسيرة تحت الأرض. يقول الله تبارك وتعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضى. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo ni kisa cha mwalimu mmoja aliyeamua kutangaza maswali ya mtihani wa mwisho, mtihani ambao ni dharura kwa kila mmoja, kwa sababu ndiyo mtihani wa mwisho wa kufaulu katika maisha yake yote ya masomo. Lakini mwalimu huyu kwa huruma yake akaeleza wanafunzi, mtihani huu utakuwa na swali kadhaa na jibu lake kadhaa, swali kadhaa na jibu lake kadhaa, ili kuwahurumia wasifeli. La kusikitisha ni kwamba wengi katika wanafunzi hawa, pamoja na kujua maswali na majibu, wataufeli mtihani huu. Kisa na sababu ni kwamba hawakukubali yale majibu waliyoyajua kuyafanyia kazi. Mwalimu mwenyewe si mwingine, Ni Rasulu Rabbil Alamin, mtume wa Allah, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alikuja kwenye ulimwengu huu akatwambia kuna maswali yataulizwa kila mtu, mkubwa na mdogo, muumini na kafiri, tajiri na maskini, kiongozi na raia. Kuna maswali matatu, kwa sababu mtihani wenyewe uko kwenye tamu mbili. Tamu ya kwanza ataulizwa maswali matatu, tamu ya pili ataulizwa maswali manne. Maswali haya kwa kweli waligawanyika wanafunzi wa ulimwengu. Kuna walosema urongo wakakataa kuyasikia majibu. Hawa ni wale ambao hawakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna kundi lingine waliamini na wakayahifadhi maswali haya na wakayaingiza kwenye maisha yao. Fanajahu fil fatrati alula, wakafaulu katika hii tamu ya kwanza. Wahumul yawm yantadhiruna alfatrata athaniya, leo wanasubiri ile tamu ya pili. Wa minhum man qalu idha qaruba alimtihan hafadhnaha wa dhakarnaha, twasubiri mpaka mtihani ukiwa karibu, hapo tutaanza kuhifadhi, hapo tutaanza kuyafanyia kazi. Faadrakahumul imtihan wa hum ala ghairi istidad, wakishtuka mtihani umefika na hawana maandalizi waliyofanya, ikawa ni kufeli mtihani kama huo. Innaha as'ilatun yasira sahala fawqa al-ardi, kweli ni maswali mepesi ya rahisi kabisa kwa juu ya ardhi hii, kila mmoja aweza kujibu katika waumini. Walakinaha asira liman yutabiqha wa yataayash ma'aha fi fawqa al-ardi, lakini maswali haya yatakuwa magumu mno kwa yule ambaye hakuyatumia, hakuyaingiza katika maisha yake alipokuwa juu ya ardhi. Atapokwenda tahta al-ardhi falam yujibha, kabisa hataweza kuyajibu maswali kama haya. Ma hiya al-as'ila? Al-as'ila ya'rifuha kullu saghirin wa kabir, kila mtu anayajua, mdogo mkubwa, kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atuambia fatara ya kwanza, tamu ya kwanza ni ya kaburi. Mwanadamu atakapoingia kaburini ataulizwa maswali matatu: man rabbuk, nani mola wako, nani mlezi wako, nani mpenzi wako, nani mnusuru wako? Jibu rahisi, Rabbi Allah. Ma dinuka, dini yako, mfumo wako wa maisha ulikuwa nini? Kwa sababu wengi wanajua dini yangu ni ya Kiislamu, lakini ana mfumo usiokuwa wa Kiislamu. Aishi na urongo, aishi na dhulma, aishi na khiana, aishi tofauti. Sasa utaulizwa, wewe ulimkubali Allah kwamba ni Mola wako, lakini je, kukubali haitoshi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Watakaosema rabbuna Allah thumma istaqamu, alafu akawa na msimamo wa la ilaha illa Allah. Wewe unapodai kwamba Allah ndiye rabbuk, rabbuk Allah, ina maana umekubali mlezi wako ni Allah. Jamani, sote tuna familia, tuna watoto. Mtoto wako mchanga anampenda sana mlezi wake, ampenda sana mamake, kwa sababu ni mlezi wake, anaamini yuko sefu akiwa na wazazi wake. Wewe unasema Rabbuna Allah, unampenda sana Allah, kwa sababu Allah amewasifu waumini wake akisema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wanaomwamini Allah kikweli, mapenzi yao kwa Allah ni makubwa kuliko chochote. Sasa wewe unasema Rabbuna Allah, lakini jiulize, kaifa muamalatuka ma Allah, unaamiliana vipi na Allah? Mtoto akimkosa mlezi wake yualia. Wewe Mola wako mlezi wako unamkimbia. Wewe na mtoto nani mwenye akili?
Mtoto mchanga ukimwondosha kwa mamake atalia. Wewe unamkimbia mlezi wako. Nani amekuwa na hisia mzuri baina wewe na mtoto wako? Lazima ieleweke dini hii msingi wake wa tauhidi, na maana ya tauhid ni kule utakapoyatoa maisha yako ukamkabidhi Allah. Allah atuonyesha mfano mwema, inna Ibrahima kana umma. Alipoambiwa Ibrahim aslim, qal aslamtu lirabbil alamin. Itakuwa hutosaidika na jibu hili kaburini kama hukulitumia kivitendo duniani. Unakubali Rabbi Allah, lakini umemweka pembeni Allah katika maisha yako. Kazi yako bora kuliko Allah, hela pesa bora kuliko Allah, siasa zako bora kuliko Allah, kila kitu chako mwanzo Allah mwisho. Hapana, walladhina amanu ashaddu hubban. Allah ni wali, ni mpenzi wetu. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur. Allah ni mpenzi, kila mpenzi anatiiwa. Haiwezekani wewe Muislamu una mpenzi Allah alafu unamwasi. Ibn Kathir yaqul ta'si ilaha wa anta tudhhiru hubba inna hadha la umri fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Vipi utamuasi Allah alafu unadai unampenda? Hili kiakili halikubaliki. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau ungekuwa unampenda kweli Allah ungemtii, kwa sababu innal muhibba, mpenzi yeyote, lilmuhibbi muti, wakati wote yuwamtii anayempenda. Umekuja hapa lau waifu atakwambia unayempenda, ukirudi leo natamani chipsi na kuku, basi utazitafuta uende nazo nyumbani ili kumridhisha mpenzi wako mkeo. Vipi uwe utaishi maisha ya kusema Rabbi Allah na wewe humtii katika amri zake? Itakuwa bado. Sasa ukishindwa kuthibitisha mapenzi kivitendo, kukubali kuwa huyu ni mlezi wako kivitendo, siku ya kaburini ukiulizwa man rabbuk, la tastasiu alijaba, huwezi kujibu. Satakul maadhana Allah min dhalik, Allah atulinde. Utasema kama atakavyosema kafiri, sami'tu nnasa yaquluna shay'an faqultu, nilisikia watu fi dunia wakizungumza hiyo rabbuna, nilisikia watu wakisema kitu haiji man rabbuka, huwezi kusema rabbi Allah kwa sababu lam tastaqim. Kinachotakikana katika imani ya Allah, qul amantu billahi thumma istaqim. Lazima unaposema rabbi Allah, basi uwe na istiqama, amri za Allah ziwe mbele. Ukipenda unapenda kwa ajili ya Allah, ukichukia unachukia kwa ajili ya Allah, ukila unakula kinachomridhisha Allah, ukilala unalala panapomridhisha Allah, ukifanya kazi unafanya kazi inayomridhisha Allah. Wewe wasema rabbi Allah, huku kazi yako unauza madawa ya kulevya kwa viumbe vya Allah. Wewe ni nani kwa Allah? Allah sema la taktulu anfusakum, musijiue nafsi zenu. Akwambia kumuua mwingine kama kujiua wewe. Wewe unafanya kazi ya hatari kutafuta hela kwa kuangamiza watoto wa wengine, alafu unasema rabbi Allah. Hivi wewe utakuwa sawa na Abu Bakri ni Siddiq aingie janna na wewe ingie janna? La, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum, la budda min al-istiqama wastaqim kama umirt. Lazima uwe na msimamo wa kutekeleza amri zote ulizoamrishwa, ndio utamkubali Allah. Usipokuwa katika hali hii, utahifadhi man rabbuka, rabbi Allah, kuanzia uko Raudha, uko Nasar, mpaka umefika Jamia, mwanachuoni mkubwa, unajua rabbi Allah. Lakini kama hukuishi Na istiqama hii kaburini utaisahau. Swali la pili kwa Allah ni kwamba ukisema Rabbi Allah, Allah ni mlezi wako. Kila mlezi hupendwa na anayemlea. Lazima ujiweke karibu na Allah. Kaifa anta taqulu rabbi Allah wa anta tabtaidu anillah? Ingekuwa tumekubali kwamba Allah ni mlezi wetu, basi akituambia hayya ala salah, hayya ala falah, tungejaa misikitini vipindi vitano. Huwezi kusema Rabbi Allah alafu ukaufanya usingizi tamu kuliko salatul fajiri, haiwezekani. Hujamkubali, kwa sababu unajua kwa huyu mlezi ndio nitakuwa salama. Mtoto amkimbilia mama, mtoto hawi mbali na mamake. Vipi wewe unamkimbia Allah alafu unasema Rabbi Allah? Suali ya pili utaulizwa, ma dinuk, nini dini yako? Baada ya kujibu Allah ndiye mlezi wangu, utaulizwa swali ya pili, je, mfumo wako wa maisha ulikuwa vipi? Wengi katika sisi tumetukulia dini, Uislamu ni jina la community yetu tu. Sisi ni Waislamu kwenye kabila letu la Kiislamu, tumezaliwa Waislamu, sisi hakuna kafiri. Lakini alislam huwa alistislam. Uislamu si jina, Uislamu si kabila, Uislamu si rangi, Uislamu si mji. Lau ungekuwa Uislamu ni mji, Abu Lahabi angekuwa Muislamu, kwa sababu ni Mkureshi aliozaliwa Maka, tena ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini haikumsaidia chochote kabila lake wala mji wake wala ukaribu wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ni utendaji. Pale utakapoishi na mifumo, tuqimu daulata lislami fi qalbi, unaisimamisha dola ya Kiislamu katika moyo wako, kwa maana unachotaka kukifanya unajiuliza, Uislamu unaniruhusu hili? Mimi nikifanya hivi nitakuwa ndani fi dairati lislam, fil qausaini, nitakuwa in the two brackets za Uislamu, au nikifanya hili nimetoka nje. Hadhari yako ni kuishi kwa ajili, hakuna maisha yatakayompendeza Allah isipokuwa maisha yatakayokuwa yameingia ndani ya Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sio kulichukua jina, hapana. Yule atakayekubali kuishi na ule Uislamu ukawa ndio mfumo wa maisha yake, kiasi aweza kuacha faida kubwa ya dunia kwa ajili ya kuogopa nisiharibu Uislamu wangu. Kijana mmoja nimesoma nilipokuwa naandaa hutuba hizi kule Sudan, asema alienda nchi za kimagharibi kwa ajili ya kusoma. Asema ikawa tunanunua tukitoka chuo, nje pale kuna vioski vinauza vyakula nini. Asema mimi nilikuwa ni mpenzi wa kokoa, nanunua kokoa. Kuna bwana mmoja auza kokoa paundi 18. Siku nyingine nilipokwenda nikakuta kuna bei mbili, kuna nyingine 18, nyingine 20. Nikamuuliza, mbona zote kokoa, alafu hii yauza 20, hii yauza 18? Asema hii kokoa ninaitoa Nigeria, hii niliipata kwa bei ya chini nauza 18, ya zamani. Hii mpya juzi wale wamepandisha bei, nimeipata kwa 20. Kwa ajili hiyo ndo nimeweka hii ya jana iwe 20, ile ya zamani 18. Akamwambia, ah, wewe una mind ya business kweli? Kwani hii kokoa ungeichanganya ya mwezi juzi na ya leo yote pamoja ukaweka 20, nani angekuuliza? Sijulikana bei yote ni moja. Mbona sasa nani atanunua 10 ya 20 aache kwa yule mzungu? Akamwambia yule kijana Muislamu, hebu njoo, naogopa kukwambia kwa sauti, nitakuvunjia heshima yako.
Akaja mpaka sikio lake akamwambia, aharami ant, wewe muhuni, mimi nakuona Muislamu umevaa Kiislamu, wewe mwizi, kumbe muhuni. Akamwambia vipi? Akamwambia nikichanganya nitawauzia vitu vya zamani kwa bei mpya, nitakuwa mmemdhulumu mtu mimi. Sikushangaa jibu hili litoke kwako. Huyu bwana asema sikulala, nilileta dhikri la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Usiku mzima nikasema, kafiri anifundisha kuishi Kiislamu. Yani aniambia mimi nitofautishe, nisidhulumu mtu, nisidanganye mtu. Mimi Muislamu nafundishwa na kafiri. Subhanallah, leo Waislamu wangapi hatujali kula haki za watu? Waislamu wangapi tunafanya dhulma? Waislamu wangapi tunaoangamiza watu? Subhanallah, ukitafuta shari ziliyoko ulimwenguni leo, mara nyingi utapata kwenye mitaa kama si miji, kwenye mtaa wa Waislamu au kwenye miji ya Kiislamu. Mtu yeyote Mkenya akaulizwa sehemu gani kuna kuliwa miraa, kunaliwa bangi nini, atataja Kosti, kunaliwa mirungi. Sijui Isiolo muko katika hiyo namba eh? Ile miji yetu ya Kiislamu ndio uchafu unafanyika zaidi. Sasa ni Uislamu gani ule uchegua jina? Ilikuwa watu watamani aseme kwamba na watoto wangu natamani kuhamia Isiolo ili wapate malezi ya Kiislamu. Natamani wahamie Mombasa nikawalee watoto wangu Mombasa wapate malezi mazuri ya Kiislamu. Natamani waende Garissa wapate, lakini leo wahama mitaa ya Kiislamu wasema kubaya. Sasa jamani, kama katika mitaa yetu miji yetu kubaya, kuzuri kutakuwa wapi? Ni Uislamu gani utajibu kwenye kaburi ukiuliza man rabbuk ma dinuka, utasema alislamu vipi na hali vitendo vyako duniani haikuwepo alislamu? Uislamu sio maneno, Uislamu ni vitendo. Waislamu wa kweli walikuwa wakikimbia kila sifa mbaya, wakichunga mpaka watoto wao waishi katika hali nzuri. Jana kwenye redio nilitoa kisa cha sahaba mmoja alikuwa baada ya salati alfajiri ikitolewa salamu, anakimbia mbio, hakai kuleta adhkari, mbio kwenda kwake. Masahaba likawakera ili wakakereka, wakamuuliza baadhi ya masahaba, mbona wewe huleti adhkari dubura kulli sala, unatoka mbio kila salati alfajiri unakimbia? Akasema, jamani, sio kuwa sipendi, lakini kuna jambo la nitatiza. Jambo gani? Asema, nyumba yangu ni jirani na nyumba ya Yahudi. Ile fensi ya Yahudi amepanda mtende, zile tende upepo ukija zikianguka usiku zinaanguka kwenye boma langu, kwenye geti langu ndani. Sasa naogopa baada alfajiri nakimbia kwenda kukusanya tende za Myahudi nimregeshe mwenyewe, watoto wangu wakiamka wasiokote wakakula haramu. Hebu iangalie, tujue, tujiulize, Uislamu gani tunaoishi sisi? Akimbia watoto wake wadogo wakiamka alfajiri wasiokote okote zile tende wakala, na si haki yao, ni zinatoka kwa mtende wa Myahudi. Sasa anakosa fadhila za adhkar, kukimbilia kulinda tende za kafiri Yahudi zisiliwe na Muislamu. Wewe unamdhulumu mpaka Muislamu mwenzako, utajibu swali alislamu dini? Jamani, lazima tujirestart, tujirenew, jadidu, nujaddid imanana, irudi imani yetu kivitendo, si imani ya maneno. Lazima tuusome Uislamu wetu, tujiulize, ayu islami nahnu fihi, tuko katika Uislamu wa aina gani?
Kwa sababu siku ukiwa kaburini utaulizwa Uislamu huo, na kama huna jibu basi adhabu yake ni kali sana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema Munkar wa Nakir yuqidani almayita fi qabrihi, watamkalisha maiti katika kaburi lake na aregeshewe roho yake, wamuulize maswali haya, akikosa kujibu basi atapigwa mitraka, ile nyundo atakaopigwa nayo wanyama wote wanasikia, wanyama watalia, mbuzi, punda, atakuwa akilia kwa uchungu namna ya ile nyundo iliyogongwa kwenye kichwa ya ule maiti. Asema lau fursa hii ya kusikia angepewa mwanadamu akasikia ile nyundo inavyokuja kwa vishindo, angesikia mlio, angekufa huyu mwenye kusikia, sio mwenye kupigwa. Lakini Allah kwa rehma yake akaifanya ile sauti yasikizwa na wanyama peke yake. Na kisa na sababu ni maswali rahisi matatu: man rabbuk, ma dinuk. Ni maswali rahisi, lakini rahisi kwa kusema, yataka kazi kuyafanyia, kwa sababu Allah asema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah si nafasi yako pale kusema, ni Allah ndiye atakusemesha, ndiye atakupa thabati useme hapa duniani na akhira. Wayudhillu Allahu dhalimin, ama wale walojidhulumu nafsi yao wakaishi bila ya kumtambua Allah, wakaishi bila ya kuutambua Uislamu, wakaishi bila ya kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao wamejidhulumu nafsi zao. Kwa hivyo wayudhillu Allahu dhalimin, atawakosesha wale madhalim, watapotea njia, watasahau majibu haya, hawawezi kujibu. Wayafalu Allahu ma yasha, na Allah anafanya anachotaka, kwa sababu katika sifa yake faalu lima yurid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaleta jibu la mwisho, akasema swali la mwisho utaulizwa, man nabiyuk, nani mtume wako? Nani mtume wako wewe? Kila mmoja jibu hili halitaji kufikiri. Nabii Muhammad au Muhammadun nabii, Muhammad ndiye mtume wangu, lakini bilisan fawqa al-ardhi, hapa juu ya ardhi tutajibu, lakini ukifika kule itategemea ulikuwa ukiishi vipi na Muhammad. Je, ilikuwa duniani wewe kweli Muhammad ni kiongozi wako? Ilikuwa umeweka matamanio hawa zako nyuma, Muhammad ukamweka mbele? Muhammad alikuja na kazi hapa duniani, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taghut. Je, uliishi na ibadatullah ukaepuka ushirikina? Muhammad alikuja na kazi, wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Muhammad alikuja duniani kuwahalalishia vitu vizuri na kuwaharamishia vitu vibaya. Mbona wewe wavuta sigara na wasema Muhammad ni mtume wako? Nani anayekubali kwamba sigara ni kitu kizuri? Wacha miraa, wacha bangi, wacha mbe. Hapa mwanzo sigara tu. Na ushahidi, umemwona nani akivuta sigara kwa bismillah? Yupo? Hakuna mwenye akili hata mmoja, awe mujrim atakavyokuwa, lakini hawezi kusema bismillah akivuta nini sigara, wala akimaliza alhamdulillah. Yawezekana? Hakuna. Kwa nini? Akili haikubali kwamba hiki ni kitu kizuri. Sasa kama si kitu kizuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi yake Qurani yatuambia wayuhillu lahum at-tayyibat, amekuja kuwahalalishia vitu vizuri. Sasa hiki si kizuri kwa nini? Na wewe wamkubali anna Muhammadar Rasulullah. Wayuharrimu alaihim alkhaba'ith, Mtume Muhammad amekuja alayhi salatu wassalam, amekuja kuwaharamishia vitu vibaya.
Mbona wewe unatumia vitu vibaya? Mimi hutoa mfano, dalili ya vitu vibaya. Angalia kiakili tu, maji ukinywa, labda daktari akwambia kunywa maji mengi, lakini ukipiga glasi mbili huwezi kuongeza. Pombe unapiga glasi ngapi? Atamimina mzee kumimina kwa sababu si kitu kizuri. Lakini maji glasi mbili asha, siwezi tena bana. Chakula anakula kwa dakika 5-10. Miraa unakula masaa mangapi? Mwanamume masaa 6 atafuna, amemshinda mbuzi. Sasa wewe ulimkubali Muhammad ni mtume wako kivipi? Mtume Muhammad amekuja kukufanya wewe ni kiumbe bora, kiumbe safi, kiumbe ambaye unaepuka hatari. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, mlikuwa katika kingio la moto, akaletwa mtume kuwaokoa na shari hizo. Wewe wajiingiza kwenye shari mwenyewe. Hivi wewe hizi spika hapa au sehemu kwenye kona ukaona kunatoka moshi kwenye zile loudspeaker, wengine hapa watakimbia kabla kueleza sababu ya kukimbia. Nini ameona moshi? Kwa nini? Kukitokezea moshi ina maana kunaungua. Sasa kama pale kwenye chuma pakitokezea moshi panaungua, wewe pua na mdomo unatoa moshi, wewe ungui? Una akili wewe? Hivi hujajijua wewe nani shekhe? Unatuaibisha katika Uislamu wetu. Nani atautamani Uislamu wa aina hii? Akijiangalia yeye na wewe mko sare, mko sawa. Uislamu ni dini, Alislamu dinun kamilun wa nidhamun shamilun fil hayat. Ni dini iliyokamilika, ni dini neema, ni dini kheri. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Dini itakuwa ni dini hii ya kujiunguza. Umeshiba ugali na sukuma wiki, alafu mtu akuite njoo rafiki yangu hapa kefu, ukifika kuna biriani, lakini umeshiba ugali, utakula? Ah, sorry bwana, nimeshiba siwezi. Ah, siwezi. Lakini miraa inakuliwa baada ya kushiba au ukiwa na njaa? Wakati umeshiba sasa bado kilo, bado kilio, sio kilo. Waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, mwenye kuacha mila hii ya Uislamu atajifanya mpumbavu nafsi yake. Unakuwa mpumbavu, unaambiwa kilo. Wallahi atahaddakum, ile kilo anaoambiwa hata robo kilo akiipima haifiki, lakini anasema kilo sio kilo, kilio haifiki hata robo, lakini madamu ni ulevi ashakuwa mpumbavu. Vipi unakula baada ya kushiba? Tena baada ya kushiba unakula zaidi masaa mengi kabla chakula unakula nusu ya robo kama ni mlaji sana, alafu nyasi unakula kilo moja. Wewe kuna akili hapo kweli? Sasa atakuwa mtume huyu ni mtume wako kweli? Huyu ni mtume alikuja kuwatoa watu kwenye upumbavu. Vipi wewe uwe ni Muislamu wajiingiza kwenye upumbavu huo? Haiwezekani kabisa. Kukubali Mtume Muhammad kwamba ni mtume wako lazima mambo manne. Kuna dhawabiti nne za kumkubali, utakuwa kweli umemkubali Mtume Muhammad annahu rasulullah. Adhabitu alawwal ta'atuhu fima amar, kila alilokuamrisha lazima ulitii. Wa tasdiquhu fima akhbar, kila alilokuelezea lazima uamini. Wajitinabu ma naha anhu wa zajar, kila alilokukataza lazima uliepuke. Na la nne, an ta'budu Allaha kama shara, lazima umwabudu Allah kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Haya masharti manne ndiyo utakuwa umemkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maswali matatu ambayo yako kaburini yanakusubiri. Huwezi kuyajibu kwa sababu ulisoma madrasa. Hapana, utayajibu kama uliyafanya ndiyo maisha yako.
Ukaishi nayo katika dunia yako, ukaishi na Allah, ukaishi na Uislamu, ukaishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoambiwa, ndio utaweza kuyajibu. Lakini ukijidhulumu ukaishi kivyako, wayudhillu Allahu dhalimin wayafalu ma yasha. Masala manne ni mwisho utakapofufuliwa siku ya Kiyama. Ndiyo tamu ya pili hii. Kuna maswali manne utayajibu, kayaeleza vile vile Rasulullah ili tupite mtihani huu. Lakini la hayata liman tunadi, sisi wenye kuelezewa ni maiti maskini, hatusikii tunaloambiwa. Jamani, malengo si kusoma ukajua, lakini malengo ni kutumia ulichokijua. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bih lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Lau wangeyatumia yale walofundishwa, ndiyo litakuwa ni kheri kwao na watapata thabati. Kwa hivyo tutumie tuliyoyapata katika elimu ya dini hii. Maswali manne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'in. Nyayo za mtu siku ya Kiyama. Tunajua siku ya Kiyama watu watasimama kisimamo kirefu sana, kwa sababu ni siku ndefu. Yauman kana miqdaruhu 50,000 sana, yani muda wake ni miaka 50,000. Tena miaka mbele ya Allah sio kama duniani. Mwaka mmoja mbele ya Allah, siku moja mbele ya Allah ni alfa sana, ni miaka 1000, ndio siku moja siku ya Kiyama. Ina maana miaka 50,000 ipige mara 1000 itakuwa ngapi hiyo? Sasa nani atakayeweza kusimama kwa miaka milioni 500? Nani ataweza? Leo ukaenda kulipa maji au taa, ukasimama kwa dakika 3 4 au nusu saa, wasema siendi tena bwana, eri nitoe 100 nimpe mtu akanilipie, nasimama sana hapa na hawa. Sasa jua kuna miaka milioni 500 inakusubiri, utasimama wima, yatosha kwa adhabu. Hutaweza kuondoka katika kisimamo hiko ila ujibu vizuri maswali manne: an umrihi fima afna wa an shababihi fima abla. Kwanza ujibu umri wako, umeishi miaka 60, 70, 80, uliitumia vipi? Ulitumia kwa mchezo? Ulitumia kwa upuzi? Ulitumia kwa starehe? Utaulizwa. Wa an shababihi, subhanallah, umri, kijana pia yuko ndani ya umri, lakini angalia amewekewa swali maalum kama kijana, kuonyesha umuhimu wako wewe kijana katika ardhi hii. Wewe una jukumu kubwa, na ujana wako vile vile umeutumia vipi? Uliuchezea? Swali la tatu, wa an ilmihi madha amila bihi, una elimu ulioipata yoyote ile katika elimu, umeitumia vipi elimu yako? Wengi leo tunaosoma tunabadilika kuwa simba na chui. Wasomi wote leo wanaosoma maisha yao yamekuwa ni simba na chui. Mtu anasoma anakuwa na digrii ya uchumi, anakuwa na digrii ya sheria, anakuwa na digrii, anakuwa na PhD ya nini na nini. Lengo lake ni ile digrii iweze kumpa nafasi ya kukusanya dunia, aweze kupata mali, aweze kula vizuri. Kama simba, lengo ya kucha zake na meno yake apate kula vizuri. Sasa elimu zimekuwa malengo ni kula. Huna tofauti wewe na simba na chui, huna tofauti wewe na fisi, kama lengo la elimu yako ni kula. Si malengo hayo ya elimu. Elimu ni utendaji, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Uwe mtu mtendaji mzuri duniani, uache athari mzuri. Kun rajulan idha atau man ba'dahu yaquluna qad marra wa hadha al-atharu. Ukiondoka wanaokuja sema kweli hapa Isiolo tulikuwa na msomi kaacha athari hii na hii na hii, lakini wasema afadhali afe bwana, jamaa amepiga pesa zetu bwana. Sasa wewe una maisha gani haya?
Hukufaidika na elimu. Elimu si kucha, si meno ya kutafuta kula. Elimu inakutengezea barabara ya kuwa mtu mzuri duniani. Utaulizwa kuhusu elimu yako. Na la mwisho, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Utaulizwa kuhusu mali yako, uliyatafuta vipi, uliyapata kwa njia gani, haramu halali. Na swali la pili, na ulipozipata hizo hela ulizitumia vipi, kwa njia mzuri au kwa njia mbaya? Haya ni maswali manne ya tamu ya pili ya mwisho wa mtihani ambao kila mmoja wetu atakwenda kuulizwa. Lazima tufanye istidad, tuingize maswali haya katika maisha yetu, kila tunalolifanya, kwa sababu Allah asema wala nasalannahum ajma'in, tutawauliza wote, hakuna yatakaomsaza. Uwe mwanachuoni, uwe nani, uwe mwanachoni, hiyo shauri yako, madamu wewe ulikuja duniani, maswali saba yanakusubiri. Twamuomba Allah an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yardah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.